Saa yetu yako hapo ni mazuri katika jina la Yesu. Nataka kusema nimeokoka, hata kama hivyo ninaweza kuwa nimeenda safari hizo zote, lakini bado Yesu nilimwacha. Nataka kutangaza ya kwamba bado nimeokoka. Yesu ni Bwana, Mwokozi wangu, mpenzi wangu wa karibu, na ninamwambia ile kazi alianza ndani yangu, kusikuwe chochote kitakuja kuimalizia, lakini yeye peke yake aache akawa wa kumalizia kazi njema aliyoanzisha ndani yangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ninazidi kumtukuza na kumuinua pamoja na familia, tuko wazima tukishukuru Mungu kwa mambo mengi ametupa uhai mpaka siku ya leo. Nataka kusema ya kwamba kila wakati niliwaambia mambo yetu yote tunaitoa katika Biblia, na tukasema kile tutasikia hakitoki kwa Biblia, na ndiposa ninawaambiaga mkuje na Biblia zenu. Wakati tunasoma unasikia kama imetoka kwa Biblia. Kama haijatoka utasema pasta hapo soma tena, kwa sababu yangu inasema hivi. Lakini kama inasema jambo fulani, tuweze kulikumbatia na kujua ya kwamba hivyo ndivyo Mungu wetu alipenda. Kwa hivyo siku ya leo ujumbe wetu, mimi bila kujua, unasema ya kwamba juu ninaona Mungu. Saa zingine huwa ninatafakari hali ya huu Mungu, ninasikia kukesha nikiongea mambo yake, nasikia ni matamu, ni ya kustaajabisha. Ni kwa sababu siku ya leo hata vile nilikuwa naomba Mungu hali ya neno lake, akaniongoza kwa ujumbe unaosema kusudi la Mungu juu ya maisha yako, kusudi la Mungu juu yako. Bwana apewe sifa. Ambayo ni mambo mawili, kusudi la Mungu juu yako na maisha yako. Bwana apewe sifa. Gĩtũmi kĩa Ngai gũkũmba we, gĩtũmi kĩa Ngai nawe nĩ kĩ? Gĩtũmi kĩa mũtũrĩre waku he Ngai. Mwathani arogocwo. Ya kwamba kusudi uone umeketi hapo, ndio ninamwambia ninashangaa na Mungu. John, hebu simama uende kanisa. Pole sana, ni karibu usahaulike kijana yangu. Bwana apewe sifa. John alikuja sana ile tulikuwa hapa. Kijana tukamwambia, tulianza na yeye kanisa huko Kiambogo, na bado ananifuata. Mjue ni mahali gani pale, lakini anasikia kile kisima alikuwa na kinywa anakunywa ndani yake kinampendeza. Leo nikashangaa na Mungu kufungua tu kuingia hivi, nikaambia ndio huyu John. Bwana apewe sifa. Situpigie John makofi. Kama harufu yetu ni tamu na ni harufu ya Mungu, si harufu ya kukunywa, si harufu ya kufanya fanya tu mambo, ni harufu ya kutamani mambo mazuri inayotoka na hili kanisa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu yetu ubarikiwe sana. Wacha Mungu atende makusudio, ndio haya ndio ninasema. Bwana apewe sifa. Hatukujua siku ile alikuja kutembea, ni kwa sababu mahala pale ni mbali na hatukujua. Jambo lingine ni hili, mzee rafiki wetu, mgeni wetu, mheshimiwa, siku ya leo, kusudi lake Mungu. Bwana apewe sifa. Nani alijua tukilala atakuwa mahala hapa? Hata yeye mwenyewe miaka 5 ama 10 naye alijua alikuwa atakuwa hapa. Kwa hivyo kusudi lake Mungu juu yake yeye na maisha yake iko mipangoni mwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio sisi tena, sasa ni wewe na Mungu, kwa sababu kusudi la Mungu juu yako na maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na tutajua ukiingia na mlango huo, hata vile uliamua kuwa mahala hapa, utajua ilikuwa kusudi la Mungu. Ndio wewe ulisema leo nitaenda, lakini ujue ilikuwa kusudi la Mungu akuelekeze usiende huko, uje mahala hapa. Bwana apewe sifa. Ni kusudi lake Mungu.
Jua kutokana na Biblia kusudi la Mungu lako na maisha yako kuwa mahala hapa. Ati maisha yako umeiweka mikononi mwa Mungu mahala hapa, akutawale, afanye nini, utajua kusudi lilikuwa nini. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema our God is not another of confusion. Mungu wetu sio Mungu wa kuchanganyikiwa. Bwana apewe sifa. Anapoandaa mambo, Mungu wetu ni wa mipango. Bwana apewe sifa. Neno la Mungu linasema Mungu wetu ni Mungu wa mipango, sio Mungu wa kuchanganyikiwa. Ndiposa alikupanga. Bwana apewe sifa. Kusudi lake alikupanga ni kwa sababu anajua kuanza wapi juu yangu, juu ya mimi mwenyewe. Alijua anaanza wapi. Ni kwa sababu yeye si Mungu wa confusion. Anajua maisha yangu alipendelea iwe namna gani, ndiposa niko hapa. Licha yale yote nilipitia, licha yale nitapitia, licha yale nimekuwa nayo, yale nimewaambia kila wakati, kungojeka miaka 7. Bwana apewe sifa. Licha hiyo yote, kusudi lake Mungu mimi ndio niwe na ili nipitie yale, ilikuwa kusudi lake, kwa sababu alitaka kunipitishia na ili siku moja nikasimama ili nitoe ushuhuda. Kwa kweli anaponya. Bwana apewe sifa. Kwa kweli kuna daktari wa madaktari aliyoniponya siku ya leo siumii. Bwana apewe sifa. Ule ugonjwa ulinisumbua miaka 7 ukatolewa through operation, na Mungu akanitoa theater, na Mungu akaniweka nguvu, na Mungu akanipea sauti, singeongea. Bwana apewe sifa. Mimi bila microphone naweza shout. Singeongea ukiwa hapa usikie. Bwana apewe sifa. Aina ya Mungu aina hiyo. Mwathani aheo goci. Sasa unashindana Mungu anafanyaga mambo kama haya. Bwana apewe sifa. Ati ukiwa hapa tu ndio tutaongea, ukiwa pale siwezi. Hakuna sauti. Bwana apewe sifa. Mama ya tutoto tudogo, tutano. Tudogo. Sauti imeisha, ugonjwa imemlemea. Kuna kusudi la Mungu nikapitia yale, ni kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wangu wa maisha yangu, ndiposa nimefika hapo katika jina la Yesu. Ndiposa ninapotangaza maneno yake, ninatangaza na ujasiri, na nikusema ya kwamba katika hiyo hali kujua kusudi lake Mungu juu ya maisha yako, juu yako na maisha yako. Tusome Proverbs 16. Proverbs 16. Hallelujah. Proverbs 16:4. Bwana hufanya kila kitu kwa kusudi lake mwenyewe, hata waovu kwa siku ya maangamizi. Bwana apewe sifa. Hapa ndio tunasema Mungu si wa confusion. Bwana hufanya kila kitu kwa kusudi lake mwenyewe, hata waovu kwa siku ya maangamizi. Kwa hivyo ninataka kusema aje, Mungu si wa confusion. Chochote unaona ukipitia, Mungu anayejua. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo haumsurprise Mungu ati umepatana na hii. Hapana, yeye hufanya kila kitu kwa kusudi, ili upitie motoni na ili uweze kutokea ukiwa kitu kizuri zaidi. Kwa hivyo hata kama ni kupitia, usisikie shida, ni kwa sababu Mungu anafanya mambo kwa kusudi, na ili uweze kutokezea ukiwa kitu kizuri ama ukiwa na ushindi katika jina la Yesu.
Mwenyewe. Mungu anafanya kila jambo kwa kusudi lake mwenyewe. Ni kwa sababu hapo awali tuliona katika Yeremia 1:5, uliona wewe umeumbwa na Mungu akiwa na kusudi hata kabla ulijulikana na Mungu, hata kabla hujaumbwa katika tumbo la mama yako. Ndiposa amesema akikuumba ama hata akikuweka katika tumbo la mama yako, alikuweka akiwa na kusudi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakufanya mambo afanye tu, alifanya kwa sababu alikuwa na kusudi. Jambo lingine ni katika Ephesians 1. Ephesians chapter 1 verse 11. Bwana apewe sifa. Ephesians 1 chapter 11. Katika Kristo sisi nasi tumepata urithi, tukisha kuchaguliwa sawasawa na kusudi la Mungu, kusudi la Mungu, yeye ambaye hufanya mambo yote kulingana na kusudi la mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndugu na dada, nataka kusema aje, mahali umeketi ama mwelekeo huu umekata kauli ya kuwa mahala hapa, uko hapa kwa kusudi lake Mungu. Tumpigie Bwana makofi, kwa sababu huko umejua, lakini uko hapo kwa kusudi lake Mungu, na kusudi lake utaendelea kulijua wakati kwa wakati. Kusudi la Mungu huwa mahala hapa, Baba Chris, ni kwa sababu ulikuwa kusudi la Mungu uingie mahala hapa, utaenda tu ukijua. Ni kwa sababu gani? Wewe uliingia tu, lakini kusudi la Mungu lilikuwa uje mahala hapa ukaombewa, na ili njia zako zikafunguka. Bwana apewe sifa. Pengine kama ungekuwa na huko asingefunguka, asingefika mahali unasema wakati huu nimekutana na uso wa Mungu uso kwa uso. Ni kwa sababu kusudi la Mungu alikutoa na huko ili uingie mahala hapa na ili ukutane na baraka zako. Bwana apewe sifa. Tutakapokuwa tukimuita Jehova ya kwamba mahala hapa Mungu hapa ndipo alipendelea, kwa sababu ya hii tumesikia kusudi la mapenzi yake, na ili wewe ukapata baraka zako. Mama Gifton, Mungu alikuelekeza kwa kusudi lake, na ili ukuje upatane na baraka zako mahala hapa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo lilikuwa kusudi la Mungu. Mama Grace, Mungu akulete hapa upatane na baraka zako. Tutakapoita Mungu, alijua ya kwamba kusudi la Mungu ni aje mahala hapa, upatie pasta mzigo, muombee, naye Mungu aje atimize. Tumpige huyu Bwana makofi, tuone kusudi la Mungu jinsi lilivyo njema. Na bado wewe na mimi utaendelea kuona shosho kusudi lake Mungu lazima utolewe hapo. Mungu si wa confusion, ati anawapaki tu hapo. Stagnant. Hakuna. Mungu wetu ni wa mipango. Watoto wake ndio wanahitaji, ndio wengine makazi ndio. Unafikiria anaweza kuwapaka? Ni mzazi wa aina gani? Hakuwezekani. Na kwa hivyo kusudi lake itatimia katika maishani mwetu. Na ndiposa tunaona ya kwamba katika maisha yetu sisi tena sisi mambo yote tunafanyiwa na Mungu tukikubali Yesu akiwa mwokozi wa maisha yetu.
Kusudi lake tuliachilie. Kama ndugu yetu Roho wa Mungu anamwambia enda CFF Elementaita, anakataana na enda huko huko, nimekuandalia kiketi chako na ninataka kukuhudumia na ninataka tupatane uso kwa uso, ninataka tuongeleshane katika ule mlima wa CFA. Na ukatili kutakuwa utapata lile baraka, lakini kwa sababu ya kutii wewe na yule mwingine, ya kwamba kusudio la Mungu likaweza kutimia. Umwachilie Mungu, mwambie mapenzi yako yakatimia. Na ndiposa alituambia katika uombezi, akatupea mwelekeo tuombe mapenzi yake Mungu yakatimia. Ni kwa sababu alijua mapenzi yetu hakuna pahali itatimia, mipango yetu na maujuzi yetu hakuna pahali itatupeleka, na kwa hivyo tunahitaji mapenzi yake Mungu yakatendeka, kusudio lake Mungu katika maisha yetu yakatendeka katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo kama wadada na wadugu, na wasihi tukumbatie Mungu, tumwambie mapenzi yako kila wakati. Wacha mapenzi yako ikatendeka katika hali zote, wacha mapenzi yako Mungu ikatendeka. Hata kama nina elimu kiasi gani, hata kama nina stamina kiasi gani, hata kama nina ujuzi kiasi gani, wacha mapenzi yako yakatimia. Mapenzi yake kila wakati. Kazini mwako ambia Mungu mapenzi yake ikatimia. Kusudio lako Mungu ulionipa hii watoto, wacha Mungu wetu kusudio lako ni najua ni njema, na shetani ndiyo mbaya, linaiba watoto wetu, linawadanganya, linawafanyia, lakini nataka kusema kusudio la Mungu juu ya maisha yako na juu yako ni makusudio mema. Ni kwa sababu ana mpango na wewe, akikutendea na yeye ana mpango. Ni nini alikuleta mahala hapa? Kusudio lake ni nini? Si tumwachilie Mungu. Ni kwa sababu sio Mungu wa confusion. Tuachilie Mungu mapenzi yake, kusudio lake likatendeka juu ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Baba Boss, mahala hapa uliletwa na sababu ya kwanza, mnarembesha hata nyumba ya Mungu. Bwana apewe sifa. Sura zenu tu zinapendeza. Ninaona kama ni malaika wameketi hapa, na Mungu na malaika na maserafi wakitazama upande huu, wanaona wale Mungu amesema they are made in my own image and likeness. Bwana apewe sifa. Hao ni wazee. Bwana apewe sifa. Mungu anawapenda na anawajali sana. Kwa hivyo wakati anawaona kuko miongoni mwa watu wa Mungu, hakika hiyo nyumba inampendeza Mungu. Bwana apewe sifa. Si kama vile unaweza kuwa kwa nyumba na hakuna mtu mwingine, ni wewe tu na kuku na mbuzi. Bwana apewe sifa. Ukikuja kamutu, sio nyumba inakuwa na tamu sana. Nasi ni vile ya kwamba makusudio ya Mungu juu ya hao wazee ikaweza kutimia. Ni kwa sababu si hivyo tu, ninajua Mungu ana mpango na hao wazee. Kama vile Baba Kristo nilikwambia, wewe kaa hapo, ni kwa sababu Mungu ako na jambo na wewe na atakukuta hapo tu. Kumbe nilimtabiria. Bwana apewe sifa. Na kwa muda usio mrefu, si alikukuta hapo tu na akamtenda mema, na ndiposa anarudi Shilo. Bwana apewe sifa. Mahali alibarikiwa. Bwana apewe sifa. Nilimpigia, mimi nilimpigia, akaniambia niko barabarani, lakini nitakuja kanisa. Baba Kristo, ninakusaluti. Ni kwa sababu ninajua ni mipango ndio alikuwa kikazi, lakini alihakikisha anatafuta tu nafasi cha nguvu na maombi, aingie tu sande kama hii, mahali anasikia kuna utulivu. Akitoka mahala hapo baraka zinamfuata na ili aendelee na kazi. Na kwa hivyo tunasema hali ya kusudi lake Mungu. Kusudi Kweli Mungu nitaishi nikikushukuru. Kiko hapa. Juu Mungu anasikia na kusudi lake litatimia na hakuna kitu kitazuia. Hivyo ndio ninampendea huyu Mungu. Akija kutimiza hata niomba ruhusa. Niende kwa mama Ejo, niende kwa mama Mete. Atakuja tu. Kwa hivyo kaa na kusudi lake Mungu. Mama Shiro, kusudi lake Mungu kukuleta mahala hapo. Sio hivyo tu. Muda usio mrefu utakuja kuona kusudi la Mungu lilikuwa nini juu ya yangu na maisha yangu, maisha ya familia yangu. Ni kwa sababu mahala hapa mtabeba baraka. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hata nasi tumeambiwa kusudi lake Mungu tutaliona vizuri katika Ephesians 2 verse 10. Bwana apewe sifa. Nasi kusudi lake kuwa mahala hapa, ama kukuita katika wokovu, ama kuwa mwana wake, ama kukujulisha. Neno la Mungu linasema aliwaficha waliosoma, waliokuwa na mambo makuu na elimu kubwa na mambo makubwa, akawaficha hali ya huu ufalme wa mbinguni. Wewe na mimi akatufunulia. Bwana apewe sifa. Ndiposa unaona matajiri wakubwa bado wamepotea, hawajafichuliwa utamu wa Yesu, utamu wa ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo wewe na mimi sikia ya kwamba Mungu ana kusudi nzuri, ni kwa sababu alifanya uwe mwana wake. Na kwa hivyo tuone neno katika Ephesians 2 verse 10. Sasa tuone kusudi la Mungu. Ni kwa sababu ni Mungu wa mipango. Kwa maana sisi ni kazi ya mikono ya Mungu. Sisi hatutajipiga kifua. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, kitu chake. Kama vile umenunua hiyo nguo yako, si sasa ni yako. Ukitaka kuivaa imeanza chini, imeenda juu, si nguo ni yako. Na kwa hivyo sisi ni kazi ya mikono yake Mungu, kazi ya mikono ya Jehova. Ni kazi ametufanyia, kuumba kichwa, tumbo, kifua, wapi, ni kazi ya mikono yake. Nashukuru Mungu kwa sababu hakuna mmoja wetu alimsaidia, ama kuna mmoja alisaidia kuweka tumasikio. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni kazi yake, sisi ni kazi ya mikono yake Mungu. Tuliumbwa katika Kristo Yesu ili tupate kutenda. Hapo ndipo niko sasa. Na kusudi, na ndiposa alikuwa na haraka ya kukumaliza, kukutengeneza. Bwana apewe sifa. Ndiposa alikuwa anakaa akiwa fresh. Leo ninaenda kuumba mtu. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu huyu mtu nataka anifanyie kazi njema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kusudi lake Mungu ya kukuokoa, ya kukuumba, ya kukuokoa, wa kujifahamisha kwako, akakataa uwe kama wale wako huko. Tunajaribu kuwapea habari, inaingia hapa, inatokea hapa, haishiki. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo wewe ukachaguliwa. Kusudi lake yeye Mungu ni ili umfanyie kazi kama hiyo mama Ejo ulilete maziwa. Bwana apewe sifa. Hatukunywa turungi. Bwana apewe sifa. Marion hatuku tulipata tishi na wale wengine na wale wengine. Chochote ulileta ni kwa sababu ya kazi njema. Mungu alikusudia ukafanya yale. Bwana apewe sifa. Situpigie Bwana makofi. Ni kwa sababu ametuelezea alituumba kwa nini, alitufanya watoto wake kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kusudi tumfanyie matendo mema. Bwana apewe sifa. Matendo mema wapi? Katika nyumba ya Jirani wetu, katika nchi yetu, tuendelee kutenda matendo mema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni vyema kujua utaratibu wa Mungu. Alipokuumba alingojea ufanye nini? Bwana apewe sifa. Hata sisi tunapokuwa na watoto wetu, tunajua ukimpeleka shule unahitaji matokeo aina gani. Bwana apewe sifa. Na wewe hii shule umeletwa, Mungu anatarajia uwe ukimfanyia matendo mema ama uwe ukitenda matendo mema. Tupigie Mama John makofi kwa sababu neno limekuja kwa wakati. Ametendea Mungu tendo jema. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Mungu wetu anatuambia ya kwamba ako na kusudi na wewe. Unapolegea, unapokosa kuchukua lile jambo na uzito, ujue bado Mungu anangojea ukatenda mambo mema katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Bado anakungojea, ni kwa sababu ana kusudi na wewe. Kwa hivyo sikia ya kwamba ukiwa mahala hapa kila wakati ujue unampendeza Mungu na nini, ni kwa sababu umetenda makusudio lake. Ama wewe kila wakati unatenda opposite. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumejua ya kwamba ati Mungu anakugojea, Mungu anakusudi na wewe. Wewe kijana, Mungu anakusudi na wewe. Ukiwa mahala hapa ukatenda mambo mema, Bwana apewe sifa. Kazi ya vijana barubaru unaifanya katika nyumba ya Bwana, kazi nzuri, kazi ile inatakikana hapa na pale. Tuone ya kwamba, na ndiposa nikaita ule dada wetu Marion na mama Enjo, vile vile neno lilinikujia na Mungu akanionyesha ya kwamba pengine wewe unashindwa unafanyia Mungu kazi gani, na hali Mungu kusudio lake lilikuwa utende mambo mema katika nyumba yake, na wewe uko na 10 bob na umeshindwa. Sasa mimi hii matendo nitafanya siku gani? Unaweza ileta, ni kwa sababu ni tendo la kufanya jambo jema. Bwana apewe sifa. Hiyo huku kula mandazi huko useme leo asubuhi, leo nitakulanisha na. Kwa hivyo uliamua kutenda tendo jema kana matendo mema katika nyumba ya Bwana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tuone ya kwamba Mkristo Mungu anamtarajia nini? Ni kwa sababu tumekuja mahala hapa na njia ya kumpenda Mungu na njia ya kumtafuta Mungu. Tunatenda mapenzi yake, tunatenda makusudio lake. Ni kwa sababu amesema hata akituumba yeye ana mpango na kila kitu. Akiumba wanyama kuna kile ana expect kutoka kwao, miti ako na ile ana expect. Wewe kuna kitu ile kusudi lake la kuumba kila kitu. Ndivyo neno la Mungu limesema katika hiyo Ephesians 1:11. Katika kila kitu aliumba kila kitu na kusudi. Kwa hivyo tuone akiumba monkeys ako na kusudi nazo, akiumba elephant na akikuumba. Kwa hivyo hizo vitu vyote yeye ndio anajua tofauti yake na wewe ni nini. Na kwa hivyo wewe anakuambia kutenda matendo mema, kwa sababu ndovu haitatenda matendo. Nafikiria ni sisi tunaambiwa. Bwana apewe sifa. Na ili kusudi lake Mungu liweze kutimia katika jina la Yesu. Na kwa hivyo tutajiita mkutano na tuone katika safari hii ya wokovu, maisha yetu tutaendelea kutenda mambo mema, na ili utakapokuwa na haja mbele zake Mungu, hilo neno utaweza kusimamisha. Utamwambia Mungu, nilisikia kusudi lako Kwa sababu ya kuniumba na hata maisha yangu. Baba, ulitaka katika matendo yangu na maisha yangu niishi nikitenda mambo mema, na Mungu nimejaribu, hata kama mwili ni mdhaifu, lakini Mungu wetu, kusudio langu hata mimi nimekusudia kuwa nikitenda mambo mema kila wakati, kila dakika, kila lisaa, na ili nikupendeze. Ya kwanza, Mungu niulijua sikuwa na jambo lingine, nikachukua ile tishu, hata nikukopa nilikopa katika duka. Unaweza kuwa hata si pesa ulikuwa nazo mikononi, lakini unasikia msukumo ya kwamba ninataka kutenda mambo mema ili nifanye kusudio lake Mungu, na kwa hivyo nitaenda pale nimwambie niwekee lita 1 ya maziwa, nimwambie anipee chumvi ya 10 bob, nimwambie anipee kiberiti 2 ya 5 bob, niweze kwenda kutenda tendo jema katika nyumba ya Bwana, na ili Baba nitimize kusudio lako la kuniumba, kusudio lako la kunifanya mwana wako, kusudio lako kunifanya niwe katika nyumba yako kama mzee, kama msichana, kama kijana, nikafanya kusudio lako katika nyumba yako. Bwana apewe sifa. Matendo mema ni kama haya pia, mnakuja kuosha nyumba ya Mungu. Umeacha mengi, umechukua masaa, umeiofa na ili ufanye tendo jema. Umeona compound sio safi, umetenga masaa. Matendo mema ni mengi yale unaweza kufanya kusudio lake Mungu. Na kwa hivyo tusijidunishe, tusijifanye, tusione kama tumepungukiwa sana, lakini tuko kwa laini. Kama vile niliwaambia siku ile tulikuwa kwa fellowship, Mungu anatujua, na hakika kuna siku na wewe una step hatua nyingine. Tukae tukigoja, tukiwa na matarajio, kuna kusudi lake Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo katika lile kusudi kuna watu katika Biblia, na Yesu akiwa mmoja wa mwanzilishi wa kazi hii ya neno la Mungu katika duniani. Na ndiposa ninasema kila wakati tunaangalia, tunajiangalia na Yesu jinsi alivyotenda, nasi tunajua kufanya kusudio lake Mungu. Ni kwa sababu kuna wale Yesu alipokuwa anahubiri, nafikiria alihubiri mahubiri kama haya tu, kujua kusudi lake Mungu la kukuumba. Kusudio lake ni ufanye nini? Ni ufanye matendo mema. Na kwa hivyo katika kanisa la siku hiyo ambayo Yesu ndiye alikuwa pastor wa siku hiyo wa lile kanisa, kama jinsi nimewahubiria leo, example ni fellowship hii ni kanisa hili la CFF Elementaita ambaye pastor wake ni Pastor Joyce, na akahubiri venye Yesu alihubiri, watu wakasikia neno la Mungu wakalifahamu. Kama vile mmejua kutoka leo kuna kusudi la Mungu uwe mahala hapo, kuna kusudi ya Mungu ufanye kazi iliyo njema. Nao wakakata kauli katika lile kanisa ama ule siku ile Yesu alikuwa ndio pastor wa lile kanisa, na ni katika Mark. Hebu tuone Mark 15:40. Huyu sasa ni Yesu. Huyu ni Yesu wakati alikuwa dunia hiyo, katika Mark. Juu tunasema tunajiangalia na neno la Mungu, chochote anachosema nasi ni nani? Kama vile mwimbaji aliimba, kama malaika wanamsujudu, na mimi ni nani nisimsujudu? Mark 15 verse 40 na 41. Walikuwapo pia wanawake waliokuwa wakiingia walikuwapo Kwa mbali. Wamama walikuwa wengi wakiangalia kwa mbali. Miongoni mwao walikuwapo Maria Magdalene na Maria mama yao Yakobo mdogo na Yusuf na Yose pia na Salome. Hao walifuatana na Yesu. Walifuatana na Yesu. Walifuatana na pasta wao. Walifuatana na Yesu na kushughulikia mahitaji yake alipokuwa Galilaya. Pia walikuwapo wanawake wengine wengi waliokuwa wamekuja pamoja naye Yerusalemu. Bwana apewe sifa. Wengine walikuwa, tutasoma hapo chini, hata kulikuwa na wanaume kama Judas na Arimathea, wote walikuwa pamoja na Yesu na walikuwa wanafuatana na Yesu katika ministry yake. Bwana apewe sifa. Walifuatana kwa ministry yake wakifanya nini? Matendo mema. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo hamtakuwa tofauti na wale wanawake na wale wazee, kina Arimathea, kina Judasi. Hata kama alimsaliti Yesu wakati ule walifuatana, lakini walikuwa wanatenda matendo mazuri. Bwana apewe sifa. Walikuwa wanafanya matendo mazuri katika ile ministry ya Yesu. Bwana apewe sifa. Sio Yesu ati kumpea chakula, hata kama ilikuweko, lakini ni katika ile ministry. Bwana apewe sifa. Walifuatana na yeye pahala popote alikuwa anaenda kuhubiri, walifuatana na yeye. Hata wengine walikuwa wanaangalia kwa mbali, bado walifuatana na Yesu wakitenda mambo mema. Bwana apewe sifa. Hapo ndipo niko ati wakitenda mambo mema, na mambo mema ni kama haya. Ya kwanza, uliamua ama Mungu akatuelekeza, wewe na nyumba yako utasimama katika madhabahu na kitu mikononi, ni kwa sababu ya ministry. Hapo ndipo niko. Walikuwa wanafuata Yesu, ministry ya Yesu, wakitenda mambo mema. Unaona ni nini walikuwa wanafanya katika ministry? Mambo mema. Kama hakukuwa kiti ya wakati ule, walinunua. Bwana apewe sifa. Kama kulikuwa na upungufu wa maji ya mapasta ama ya huyo mhubiri, walinunua. Bwana apewe sifa. Kwa sababu walikuwako miongoni, walifuatana. Ni kusema hakuna jambo hawakuwa wanaliona vile linaendelea. Pahali palikuwa na upungufu wa jambo lolote, walikuwa mahala hapo na wakatambua hapa pana shida. Hata kama ni wamama wawili waliambiana, lete shilingi 5, lete nini, tununue mawe ya kuweka microphone watu wasikie vizuri. Walikuwa miongoni mwa Yesu, walifuatana naye. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo tunaona namna gani makusudio yake Mungu wewe kuwa mahala hapa ni ili utende mambo mazuri, na ili katika ministry ya Yesu, katika hii kazi ya Mungu, usikie ya kwamba utafuatana nayo, utakuwa pata ni paso ya hiyo huduma. Bwana apewe sifa. Kwa sababu hayo matendo mema unatakiwa uyafanyie hapa katika nyumba ya Mungu, katika kazi ya Mungu, na ili Mungu aweze kuonekana katika kusudi lako la kukulete hapa. Ndiposa wale wamama walifuatana. Neno la Mungu linasema wamama wengine hata walikuwa wamesimama huko, lakini walifuatana na Yesu. Na hata kuna wengine waliambiwa tena walijiunga, walikuwa wanaitwa Ann and Joan. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiwa mama, usisikie hautaingia kwa ministry ufanye kazi vizuri. Kama ukiwa mzee, usikie ya kwamba utaingia kwa ministry ufanye kazi mzuri.
Sana na Mungu ni kwa sababu na Yesu ni kwa sababu hawakumuacha. Kila wakati walienda pamoja naye, popote alikuwa anahubiri, alijua hapa kuna jeshi langu. Bwana apewe sifa. Kuna jeshi la wamama, kuna jeshi la wazee, hata kama ni wawili wanao kama hawa, wamesema watatufuata, wametuamini ya kwamba safari tunayoenda wanakubaliana nasi, tutafika mbinguni siku moja, tukafurahia, tukashangilia. Na kwa hivyo unajua ya kwamba kusudi lake Mungu ni utende mambo mema. Kwa hivyo kutoka leo jiite mkutano, ujue ya kwamba kuna hawa watu wanaitwa ministry supporters katika kanisa lile uko. Sikia, utakuwa part and parcel wa ministry supporter wa kanisa lako, ili ya kwamba kusudi lake Mungu la kumtendea mambo mema wakati wote utaishi litatimia katika jina la Yesu. Na likitimia, na wewe utakuwa wapi? Si pia Mungu atakuwa amekuinua kiwango kingine. Kwa hivyo tusikie ya kwamba siku ya leo tuachilie kusudi la Mungu likafanya kazi kila wakati, kila dakika na kila lisaa katika jina la Yesu. Nasi tutabarikiwa, nasi tutainuliwa, ni kwa sababu mapenzi yake Mungu, kusudio lake ni tutende mambo mema, nasi tutaona tofauti. Na ninajua nikisema hivyo, almost everybody kwa hii kanisa sasa ninajua ametest, ni test ama kutest yote, ya kwamba unapotenda mambo mema ndani ya nyumba ya Mungu, haijalishi ni kiwango kigani, lakini umeitenda na kusudi la kumpendeza Mungu kutenda mambo mema, hakika tumepata tofauti. Tumeona mambo mengi, tumesikia maushuhuda mengi, na bado tunagojea. Ni kwa sababu ninaamini hatuko kama awali, kutoka tutende mambo mema, na tutaendelea kutenda na tutaendelea kuita mkutano, na useme ya kwamba kutoka leo kila after 30 days nitakuwa nikitoa shilingi 100 katika nyumba ya Bwana. Hiyo sisemi ni ya kusema ni ya nini, si ile tumeitishwa. Nitatoa 500 kila mwezi ili ikafanya kazi ya huduma. Nitatoa 200 kila mwezi ikafanya kazi ya Bwana ili nitimize kusudi lake Mungu. Ninataka kuenda kiwango kingine. Ndipo hiyo neno limekuja. Sikia ya kwamba ujipandishe, uinue mguu upande kiwango kingine, useme kama kusudi la Mungu ni kutenda mambo kama haya, ninataka nimjaribu. Nimjaribu nione jinsi ilivyo anasema kama itatimia. Na kwa sababu yeye anasema nyinyi nyote muwe wadanganyifu, lakini mimi sitakuwa mdanganyifu. Mungu Baba hatakuwa mdanganyifu hata siku moja, hata dakika moja, atakuwa Mungu wa na amina. Na kwa hivyo unapomjaribu hakika utamuona, unapomtumainia hakika utapatana naye. Shiro wa GP akaimba, si Shiro, ni Jane Muthoni aliimba akasema, Mungu hatakwambia upitie njia hii na hali hutamkuta ati atapita ile ingine. Mungu hawezi kukwambia pitia hii njia ya kunijaribu, halafu uende mahala pale unatafuta, hakuna msitu na uoni Mungu, hakuna pa kitu ya kujificha na uoni. Anasema ya kwamba hakuna wakati atakwambia pitia hii njia ukose kupatana na yeye, na njia ni hii. Kusudi lake ni tutende mambo mema katika kazini mwake, tutende mambo mema hata kwa majirani zetu, tutende mambo mema hata kwa nchi yetu. Kila pahali tuone tunatenda mambo mema, na hasa katika nyumba ya Mungu. Bwana wabariki na watende mema. Tupige Makofi.